Ni mzee wa Mguso, tunaomba tuhabarishe.
Leo bwana, nimeona kuna kiki inaendelea, kiki ambayo kama Watanzania tunakilaani sana. Hatupendi mambo kama haya. Sisi nchi yetu ya Tanzania inaenda vizuri. Sasa hivi Magufuli anatupeleka vizuri, serikali ya awamu ya tano inayojipambanua kwa maendeleo na kwa usikivu wa kusikiliza wananchi. Angalia, tuna maendeleo ambayo tunatakiwa tutoe, tunawaza kwenye akili yetu kila wakati. Stiegler's Gorge, nenda kule, umeme ambao unakuja kuleta maendeleo makubwa, huwezi kututoa kwa Magufuli hata kidogo. Nenda SGR, huwezi, treni inaenda kasi, huwezi kututoa kwa Magufuli. Nenda Ubungo kaone ile flyover, huwezi kututoa kwa namna yoyote. Nenda Mfugale, huwezi kututoa kwa namna yoyote. Nenda angalia mabarabara yanayotoka pande za kusini kwenda kaskazini, kwenda wapi kwenda wapi, Tanzania nzima, kila mtu anashangaa. Lakini huyu ni rais ambaye sijui tumuiteje, sijui ni shehe, sijui ni askofu, mimi sielewi jinsi ya kumweza, lakini namuona kama ni mtu wa Mungu ambaye katutoa kwenye jambo gumu ambalo limetikisa dunia, lakini akalileta kiimani, tukaonekana kama Watanzania tumevuka katika njia ambayo kila mmoja anashangaa, lakini katuweka katika uwepo wa Mungu. Unatutoaje kwa Magufuli? Hii sio kiki. Kama kiki ya lockdown imeshindikana, sisi ndio wananchi tunaojua kwamba nani anafaa kukaa Ikulu, na kwa sasa yuko Magufuli na ataendelea kukaa Magufuli na mpaka mwisho tutakapoamua sisi nani aingie. Sisi kama wananchi, hii sio kiki, na kama kuna mtu anafikiri hii ni kiki, kiki zingine hazifai. Watanzania wameshtuka, Watanzania wanaelewa, Watanzania wameelimika, Watanzania wanajua nani atatuvusha katika majanga yote ambayo tunayo, kwa mfano kama janga la corona. Angalia alivyotuvusha Rais Magufuli. Hivi leo unatutoaje kwa Magufuli? Hapa hakuna povu, hapa tunawaelimisheni kwamba mkajipange. Kuichafua serikali ya awamu ya tano unapaswa kujipanga. Hivi hivi uiwezi kwa namna yoyote, kwa sababu wananchi wanaelewa. Angalia mitandao yote sasa hivi wanamsemea mwanaume katulia, mzee wa Chato, Tanzania namba moja, rais wetu, tunakupenda rais wetu, usiwe na wasiwasi. Haya mengine ni kiki, tunapoelekea kwenye uchaguzi watu wameshaogopa. Hebu watulie, tulieni. Asanteni sana.
Asante sana mzee wa Mguso, Mungu akubariki.